Ndiyo ndugu mtangazaji, haya mambo ya ushirikina kwa timu za Simba na Yanga yameanza siku nyingi sana tokea sisi tukiwa watoto wadogo. Wewe fikiria, mimi nilianza kuishabikia timu hiyo ya Sunderland ambayo sasa hivi inajulikana kama Simba miaka mingi, kuanzia mwaka 65, lakini hayo mambo yote nimeyakuta, ila kuna matukio baadhi ambayo naweza nikakusimulia. Kumekuwa na vituko mbalimbali. Kwa mfano mwaka 73, 74 Simba wakati wanacheza na Yanga kule Nyamagana, unaona timu zilikuwa zimefanya maandalizi makubwa sana. Kwa upande wao Simba wao walikuwa wamekwenda Poland kwenda kujiandaa na pambano hilo, na Yanga nao walikuwa wameingia mafichoni hivyo hivyo, naelewa kwa sababu Yanga wao kambi yao kubwa sana walikuwa wanapenda kwenda kujiandaa kule Bagamoyo. Kwa hiyo kila timu zilikuwa zimejiandaa sana. Na siku ya mchezo nakumbuka alikuweko mwamuzi mmoja alikuwa anaitwa Manyoto Ndimbo. Huyu inasemekana yeye alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Yanga. Katika huo mchezo ambao ni wa kihistoria na ambao hautakuja kusahaulika kamwe, huyo mwamuzi bwana, badala ya kuchezesha mpira kwa dakika 90 kama zinazotakiwa, yeye alichezesha mpira kwa dakika 107 mpaka Yanga pale walipopata goli la pili, kwa sababu Simba walitangulia kupata bao lililokuwa limefungwa na Adam Sabu dakika ya 4, na Yanga wakaja kusawazisha kupitia kwa Gibson Sembuli, na goli la pili likaja kufungwa na Sande Manara katika hizo dakika ninazokuambia za mwamuzi ambazo anazijua yeye, huku benchi la Simba likiendelea kulalamika sana. Hata kabla mpira haujaisha kulikuwa kumetokea mambo fulani ambayo yanaashiria kama ushirikina vile. Sadiali namba 11 wa Simba alikuja kugongana na huyu mchezaji Gibson Sembuli. Wewe angalia, Sembuli alikuwa anacheza namba 11, Sadiali alikuwa anacheza namba 11. Sasa wakati amekokota mpira, kwa sababu Sadi alikuwa ni msumbufu sana, Sembuli alikuwa amerudi nyuma huku kuja kusaidia shughuli za ulinzi. Sasa katika kumkabili kufukuzana, akaenda kumgonga Sadiali, alianguka na akapoteza fahamu kabisa, na alitoka akakimbizwa hospitalini. Baada ya muda tena, namba 7 wa Simba Wile Mwaijibe akaja kugongana na namba 3 wa Yanga Selemani Zanga, au nao wakatoka wakakimbizwa hospitali Bugando. Naona yote inaashiria ni jinsi gani hizi timu zinavyothamini sana mambo ya uchawi. Na katika huo mchezo Simba walifungwa goli moja, magoli 2-1. Sasa mpira baada ya muda mambo yalikuja kumtokea mabaya sana huyo mwamuzi Manyoto Ndimbo ambaye sasa hivi ninavyozungumza ni marehemu. Alikuja kuwa kichaa, akawa chizi, akawa anaokota makopo na mwisho akaja kufa. Sasa kutokana na minong'ono minong'ono yatokea tu kwamba kutokana na mapenzi aliyokuwa na wewe na Yanga, watu sasa nao walichukulia ndio wakaja kufanya mambo hayo ya kishirikina mpaka huyo bwana kafa. Hayo ndio mambo ambayo tulikuwa tunayasikia, tuna uhakika nayo, lakini ukweli ndio huo. Tumekwenda ikaja kuna mechi nyingine tena walikuja kucheza Simba na Yanga. Yanga katika kwenda kwa mganga kule wakawa wamepewa masharti. Unaelewa hizi timu bwana zina matatizo sana. Katika kwenda kwa mganga kule walipopewa masharti akasema, bwana, mnapoingia uwanjani, uwanja ule wa zamani ambao tulikuwa tunaita shamba la bibi, ambao ndio zamani ulikuwa uwanja wa taifa. Mnapoingia uwanjani, si ndio bwana? Muingilie kulia, mje mtokee kushoto. Na msiseme na mtu yoyote wala msiongee na dereva. Wachezaji wamepewa masharti, msiongee na dereva wala msifanye nini, nyie ingilieni kushoto afu mtatokea kulia pale. So walikuwa wanaingia wanazunguka wanakuja wanatoka. Sasa katika kuingia pale dereva akajisahau, unasikia bwana, unaambia akapita kulia, kupita kulia, mchezaji mmoja wa Yanga akasema, dereva vipi bwana, mganga ametuambia kwamba tupite kushoto, mbona wewe unaingia kulia? Unaona sasa ile kusema mambo yote sasa ndio tumesharibu, kwa sababu alisema msimsemeshe dereva mpaka wachezaji watakapokuingia ndani na wateremke, mechi ichezwe, mtapata ushindi. Matokeo yake Yanga akafungwa bao 1 na Simba.
Ni mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakitokea katika hizi timu zinapocheza. Hapana, ni kwa imani zao, lakini mimi naamini, japokuwa wachezaji wenyewe huwa wanakataa kwamba sisi hatuamini ushirikina, sijui nini na nini, bwana, mpira ni mazoezi, waongo. Ni swala la imani.